Mimi niliye kipofu maskini, napaza sauti kwake. Mimi niliye kipofu maskini, napaza sauti kwake. Nasimama kando ya njia, nasubiri Bwana wangu apite. Mimi niliye kipofu maskini, napaza sauti kwake. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone. Bartimayo yule kipofu kapiga kelele pale njiani, nia yake kuu kumwambia Bwana, yeye ataka kuona. Nia yake kuu kumwambia Bwana, yeye ataka kuona. Bartimayo yule kipofu kapiga kelele pale njiani, nia yake kuu kumwambia Bwana, yeye ataka kuona. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone. Unirehemu Bwana, sikia kilio changu. Jambo moja nataka tu kwako Bwana, nipone.
Tuwe na pendo lake Mwokozi kwa watu wote duniani. Pendo la Bwana ndilo msingi wa maisha yetu sote. Tuwe na pendo lake Mwokozi kwa watu wote duniani. Pendo la Bwana ndilo msingi wa maisha yetu sote. Ni pendo la ajabu Mwokozi alivyotupenda. Mbingu na anga Upendo wa Mwokozi. Ni pendo la ajabu Mwokozi alivyotupenda. Mbingu na anga zatangaza upendo wa Mwokozi. Watu wengi wamedharau thamani ya pendo la Mwokozi, na ndio maana wafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Watu wengi wamedharau thamani ya pendo la Mwokozi, na ndio maana wafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ni pendo la ajabu Mwokozi alivyotupenda. Mbingu na anga zatangaza upendo wa Mwokozi. Ni pendo la ajabu Mwokozi alivyotupenda. Mbingu na anga zatangaza upendo wa Mwokozi. Ni pendo la ajabu Mwokozi alivyotupenda. Mbingu na anga zatangaza upendo wa Mwokozi.
Hao ni kwaya ya Agano, tuwape amina.
Amina.
Tunashukuru kwaya iliyoanza ilikuwa ni kwaya ya Mlimani, na kwaya iliyofuata ilikuwa ni kwaya ya Mlimani Sinai, Mlima Sinai. Alafu mwisho wakamaliza kwaya ya Agano. Ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kusoma Biblia unaweza ukaona kama ni matukio yanayoshabihiana, lakini hayo ndio majina ya kwaya, na wametubariki sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina. Msikilizaji, napenda nitambue wasikilizaji wanaotupata kupitia mikoa yote nchini Tanzania hata na nje ya Tanzania. Tunawashukuru sana. Tunaendelea kupata meseji zenu nyingi sana sana. Bwana awabariki sana. Tuna wasikilizaji mpaka Iraq, mchungaji, wanatupata.
Ndio.
Kuna wasikilizaji wako US, Bwana awabariki. Kuna wasikilizaji wako UK, yani Uingereza, Bwana awabariki sana sana. Hapa nina ujumbe wa msikilizaji mmoja anasema tuko mubashara, tunabarikiwa sana na pia kituo chetu cha Kitungwa SDA Morogoro, na tunatarajiwa kuwa na ubatizo mkubwa Sabato ijayo. Huyu ni mkuu wa mawasiliano Samuel Peter. Bwana awabariki sana mchungaji.
Tunashukuru sana kwa taarifa ambazo tayari jiji la Mwanza, kwa jiji pekee, jiji tu limebatiza tayari mpaka jana watu 700. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina. Huyu anasema ushindi hatimaye, tunabarikiwa sana na mahubiri hayo. Anaitwa Flora Method, anapatikana Ilemela Mwanza. Bwana akubariki sana.
Mtaa wa Busocha anasema leo tumebatiza watu katika vituo vitatu, watu takribani 31. Huyo ni Philibert J Rulamuga. Mungu akubariki sana mkuu wa mawasiliano.
Asante sana mchungaji, naomba tuchukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mchungaji Paul Semba kwa ajili ya somo la kaya na familia. Japo tu tujue kichwa cha leo kinasemaje.
Kichwa cha leo nacho ni cha pekee, maana anasema ni malezi kwa watoto walioasi.
Hivi kuna watoto wanaoasi kumbe?
Inaonekana ya kwamba kuna watoto ambao wanafanya uasi au ni waasi. Sasa sijajua ni waasi kwa Mungu au ni waasi kwa watoto, lakini basi Pastor Semba atatujuza ya kwamba hao wameasi kwa nani? Wameasi kwa wazazi, wameasi kwa Mungu, na namna ya kuwalea ikoje watoto wa namna hiyo. Na pengine tu niseme ya kwamba ni somo ambalo liko hewani siku ya leo na mchungaji tayari yuko kwa ajili ya kutuhudumia. Karibu na ya malezi.
Tubarikiwe sote.
Watu wa Mungu hamjambo? Ni wakaribisheni tena katika kipindi hiki.
Tunapohitaji kujifunza neno la uzima juu ya malezi kwa mtoto aliyeasi. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaliita jina lako, maana wewe ni Baba unayelea, wewe ni Baba unayependa, wewe ni Baba unayeadabisha. Baba wa mbinguni, tufundishe sisi watoto, tufundishe sisi vijana, tufundishe sisi wazazi na walezi, tupasavyo kufanya mapenzi yako, tukisubiri kuja kwako mara ya pili. Leta tumaini na faraja pale tulipofanya makosa, na ukubali toba na msamaha tunapokusii. Lakini kila mmoja leo ukamuinue na kukutazama Kalvari. Tutendee hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu, amina. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni kama nilivyozungumza. Tunakwenda kuangalia malezi kwa mtoto aliyeasi. Malezi kwa mtoto aliyeasi. Kwa sababu hiyo ninyi mnaweza mkaelewa hii maana yake ni nini. Watu wamekuwa wanajiuliza kwamba hivi tunapimaje matokeo ya mafanikio ya mzazi na malezi mazuri kwa mtoto wake? Tunapima nini? Kiuliza wazazi wengi na walezi watasema tukiona anaishi vizuri, tukiona anaishi vizuri tunapima, tunajua ya kwamba huyu mzazi, huyu mlezi amefanikiwa katika malezi yake. Si kweli. Narudia. Mara nyingi tunaangalia vile walivyo watoto. Tunapoangalia vile walivyo watoto, alafu tunasema kama matokeo ni mazuri, kwa haraka tunatamka hivi, mzazi ama mlezi amefanikiwa katika malezi yake. Ninarudia, si kweli. Nitaanza na eneo hilo kwa sababu zifuatazo. Kwa nasema si kweli. Jambo la kwanza ni vipi basi unapoona mtoto mmoja ama wawili wanaonekana kuwa na changamoto ya tabia nzuri, yani wanaonekana kuasi, mmoja ama wawili, lakini wengine ni watiifu. Sasa ukitembea na wazo ya kwamba kwa kuwa hawa wameasi, basi mzazi au mlezi ameshindwa malezi, utakuwa umekosea. Tunayo mifano kama hiyo. Tunayo mfano kwa nyumba ya Samueli. Samueli alikuwa ni nabii, lakini ukisoma habari za Samueli ya kwanza sura ya 8, usome mstari wa kwanza mpaka wa 5, alikuwa na watoto wake wawili, mmoja wao ni Yoeli na mwingine. Mzee alipozeeka Samueli huyo akawaweka kuwa waamuzi katika Israeli. Lakini wana walichofanya, kwanza walikuwa hawaitendei haki ile iliyokuwa inaangukia kafara ya Yesu Kristo. Hawakufuata taratibu za wapi wachukue, ni nyama aina gani walikuwa wanapaswa kutumia, lakini wao wakafanya walivyotaka. Ni kama watoto wa Eli hivyo hivyo. Situmii mfano wa Eli, ninatumia wa Samueli kwa sababu Eli tunafahamu ana shida fulani, lakini Samueli hatuoni mahala popote kama mzazi alikosea. Lakini watoto wake, Biblia inasema hawakuenenda katika njia ya baba yao, lakini pia wanasema walikuwa ni waovu, na ndipo ajenda ikaanzishwa, tufanyie mfalme. Kwa hiyo habari ya Israeli kuwa na mfalme ilianza na watoto wa Samueli kuwa na uasi, kuwa waovu. Sasa unaweza ukasema Samueli hakufanya, Samueli alifanya, lakini kwa nini hawa watoto wanakuwa waasi? Lakini na mfano mwingine wa pili, na huenda huu utakusaidia zaidi. Yesu ndiye mlezi pekee aliye mkamilifu, perfect trainer, Yesu Kristo pekee. Lakini ngoja usikie kinachozungumzwa.
Katika ile Mathayo sura ya 12, Biblia inaandika maneno ya ajabu sana. Katika Mathayo sura ya 12, lile fungu la 70 na 71, Yesu mwenyewe anasema, je, mimi sikuwachagua tena shara, lakini miongoni mwenu yuko mmoja ambaye ni shetani? Na Biblia inasema alikuwa anazungumza habari za Yuda Iskariote, maana ndiye atakayemsaliti. Sasa kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na alikaa nao kwa miaka 3.5 akiwa mlezi mkamilifu, bado Yuda alipotea. Ninaanza na jambo hili ili kila mzazi na mlezi asije mwanadamu akahukumu kwa haraka na kusema ya kwamba hapa mzazi ameshindwa, mlezi ameshindwa. Hapana. Kwa sababu pointi ya pili ni hii, kuna uwezekano wa mtoto kuasi kwa sababu tunajifunza uchaguzi binafsi. Wakati fulani anafanya uchaguzi binafsi kabisa na anaamua kuchagua. Na mara nyingi kwa nini wanachagua kuasi? Kwa sababu wanaoasi, ambao tutakuja kuangalia ile kundi la tatu, sababu za kuasi kwao. Wale wanaoasi mara nyingi unakuta wamefuata hisia zao, feelings, hisia, kwa sababu hisia hawataki waende kinyume na hisia zao, hawatumii mantiki, reasoning. Maana reasoning, mantiki, lazima kuwe kuna kanuni za kuishi. Sasa hisia za furaha na hisia zinakuja na anaamua kuacha, anakwenda kinyume, na kwa sababu hiyo hivyo ndivyo anajikuta ameenda vibaya. Kwa hiyo uchaguzi binafsi, anachagua na anafanya hivyo tu, anapotea hivyo hivyo, amelelewa lakini anachagua vibaya. Kwa hiyo usiende moja kwa moja ukahukumu wazazi, ukahukumu walezi kwa sababu ya watoto wake mmoja ama wawili, halafu ukaacha kuangalia wale wengine, maana na wametoka mikononi mwa wazazi. Sasa imekuwaje basi? Kwa hivyo inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kulea ni kutodhibiti, kulea ni kuendelea kumsaidia afanye uchaguzi wa maisha yake. Sasa asipochagua vizuri, amechagua vibaya. Lakini tuna mfano pia watoto wa Adam. Kaini mwenyewe alichagua, Habili alichagua. Kwa hiyo huwezi ukasema Adam na Hawa hawakulea vizuri. Sasa habari gani za Habili? Habari gani za Seti na wengine? Kwa hiyo kuna changamoto kama hiyo. Usipime mafanikio ya malezi ya mzazi kwa kuangalia mtoto mmoja ama wawili, na ukaacha wale wengine ambao wameendelea kuitunza, wamekuwa waaminifu. Sasa uasi ni nini tunaposema malezi kwa mtoto mwasi? Naomba uandike mafungu haya, maana tunayasoma wote kwa pamoja. Fungu la kwanza tunakwenda kusoma ni Mithali, Mithali sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Na naamini watu wengi wanafahamu fungu hilo, lakini hebu tusome Mithali sura ya 10 na fungu lile la kwanza. Biblia ina haya ya kusema. Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Kwa hiyo akiwa mzuri ni wa baba, akiwa mpumbavu wa mama. Na kina baba wanafurahi sana kusoma hilo fungu. Na wanasahau ya kwamba Biblia haijakomea hapo. Hebu soma Mithali sura ya 19 na mstari wa 13. Mithali sura ya 19 na mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: mwana mpumbavu ni msiba wa babaye. Nani ana nafuu, mama au baba? Ni mzigo wa mama, lakini kwa baba ni nani huyo? Ni msiba. Yaani pale wana matanga, baba ana matanga siku zote. Ukiwa na mtoto mpumbavu, na usisahau Biblia inapotamka upumbavu ni nini katika Zaburi 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna nani? Hakuna Mungu. Na akairudia pia Daudi katika Zaburi ya 53 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mpumbavu maana yake ni mwasi aliyekataa hakuna Mungu. Yaani hayuko chini ya utii wa wazazi, kwa sababu wazazi wamepewa dhamana ya kuwatisha. Amekataa taratibu, amekanusha mamlaka, amekuwa mpumbavu. Mtu yeyote asiyejua Mungu na kumtii na neno lake na anadhihirisha hivyo kwa wazazi wake ni mpumbavu. Sasa mtoto akiwa mpumbavu, kwa mama ni mzigo, lakini kwa baba ni msiba. Kwa nini mama ni mzigo? Hebu soma tena Mithali, uangalie vile Mithali inavyozungumzia. Mithali sura ile ya 17 na mstari wa 25. Mithali sura ya 17 na mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema hivi: mwana mpumbavu ni huzuni kwa babae na uchungu kwa mamae aliyemzaa. Kwa baba ni kitu gani? Mwana mpumbavu ni huzuni kwa baba yake, lakini kwa mama ni mzigo. Ngoja uangalie vizuri kwa nini? Kwa nini kwa baba inakuwa ni huzuni? Kwa sababu ni msiba. Mnanifuata vizuri? Kwa nini kwa mama ni mzigo? Kwa sababu ni nini? Ni uchungu kwa mama. Kwa hiyo bado yule mama atakuwa mjamzito, na sio ujauzito wa miezi kadhaa, aliyeko leba. Yaani mama aliye na mtoto ambaye ni mwasi yuko leba 24 hours mara 7. Lakini baba ana msiba, atakuwa na huzuni. Kwa nini inakuwa kwamba ni huzuni, ni uchungu, ni mzigo? Kwa nini? Hebu fungua pamoja nami Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza anatueleza vizuri kwa nini anaelezea hali hiyo inakuwa mbaya kiasi hicho. Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza anatuambia sura ya 15, Samueli ya kwanza sura ya 15 mstari ule wa 23. Uasi ni nini kwa hakika? Kwa nini iwe huzuni, iwe mzigo, iwe msiba na iwe utungu? Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Uasi ni sawa na dhambi ya uchawi na ukafiri. Anapozungumzia ukafiri anazungumzia ibada ya sanamu. Yaani uasi ni uchawi, divination, witchcraft. Kwa nini inakuwa hivyo? Sikiliza uone, kwa sababu uchawi ni nguvu ya adui shetani ambayo anaitumia kuonesha uwezo, kuchukua usikivu na utii wa wanadamu. Na Ibilisi amewapa watu vitu kama hivyo ambavyo anavitumia awatishie watu waonekane na uwezo, na unaona anafanya hivyo. Uchawi huo wote unaoona huo. Lakini Biblia inasema hivi, kwa nini kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi? Kwa sababu mtu anayeasi ameweka pamba masikioni, hasikii sauti ya Mungu, anasikia ubinafsi wake, anamsikiliza shetani, na kwa sababu hiyo ni ukaidi, ni dhambi ya ibada ya sanamu. Uasi maana yake unajiabudu wewe, na unapojiabudu wewe sio kwamba wewe ndio mlengo wa ibada, lakini ni yule shetani anayepokea ibada yako. Sasa kwa sababu hiyo, hebu angalia, una mtoto mwasi nyumbani. Dhambi hiyo ni ngumu na ni nzito, kwa sababu ni dhambi ya uchawi. Unapodili na mtoto mwasi, weka kichwani mwako unashughulika na mchawi nyumbani anayeloga system nzima ya familia. Kwa hivyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli, ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa sababu za uasi ni nini? Ziko sababu zenye makundi makuu matatu. Ya kwanza nimezoeka hapo kwa Kiingereza, lakini inaitwa neurological defined hii behavior. Hii ni nini hii? Neurons. Neuron maana yake ni zile chembe chembe zinazohusiana na ubongo. Hii ni kwa nasema hivi, mtoto ana shida kwenye ubongo wake, labda tangu tumboni. Ndio kile pasta anatuendelea hapa, mama mjamzito anapokunywa pombe, anavuta sigara na vitu visivyofaa, vinaweza vikaathiri mpaka na uendelezaji wa ubongo wa mtoto tumboni. Lakini pili, inaweza ikatokea maradhi yaliyotokea, alafu wakati fulani hayo yanaweza kusababisha, au magonjwa yaliyotokea kwa mama na yakafanya shida kwa mtoto. Inaitwa neurological defined behavior. Maana yake ubongo haufanyi kazi vizuri kwa sababu imeletezwa shida katika makuzi yake au lishe yake maishani. Na hivyo kama una mtoto namna hiyo, anahitaji wataalam, professional doctors ambao wanashughulika na ubambo ya ubongo, wamchunguze, wamwangalie ili wakusaidie. Kwa hiyo ni vizuri ujue namna hiyo. Lakini kundi la pili ni tunaitwa signal behavior. Signal behavior, wataalamu wanaita signal behavior. Hili ni matukio mazito yenye uchungu yaliyotokea kwa mtoto. Ngoja niwaeleze kitu cha pekee. Mfano, talaka. Talaka ni mojawapo ya tragic event, ni tukio linaloleta tatizo, linaweza likaathiri tabia ya mtoto.
Ninyi mnaweza msione hivyo, lakini inaweza likaathiri tabia ya mtoto. Au msiba, amekufa mama yake mpendwa, amekufa baba yake mpendwa, mtoto anashindwa kuelewa, anajikuta anaona ninaishi kwa ajili ya nini basi, sina maana, anajiona amekataliwa na jamii, amekataliwa na mbingu, amekataliwa. Kipindi unapofiwa, mtoto anafiwa, anakutana na janga baya kama hilo, anahitaji ukaribu sana, anaweza ajikute anafanya drastic shift, akahama kwenye tabia akaingia tabia nyingine. Ni vizuri ufuatilie historia, ni mambo yameendelea wapi, imeanzia wapi. Tukio kama hilo ni mojawapo ya mama ambayo tunaita signal behavior. Kwa hivyo amekutana na kitu kibaya maishani mwake na kikaribu tabia yake. Kwa hiyo anahitaji counseling na anahitaji muda wa kutosha ili aweze kurejea tena katika ufahamu wake sawa sawa. Lakini kundi la tatu hilo tunaita system, mfumo wa malezi pale nyumbani, flawed system behavior. Yani mfumo wa malezi nyumbani hauna sifa na vigezo. Sasa hapa nitashiriki nanyi kadhaa. Hapa sasa ndio unakuta sehemu kubwa ya wazazi na walezi. Kwa mfano, kudekeza, under reaction, under overindulgence. Yani mtoto amedekezwa, amepewa jina la babu yake ni babu. Yani yeye ni babu 100%, ndio yule aliyefufuka. Babu anakojoa, muda wa kukojoa, yani hajui uwani ni wapi, akibona mkojo hapo hapo sebuleni, babu. Yani ni babu, ni babu, yani ni babu, amedekezwa. Unaandaa mtoto kuwa mwasi. Kwa hiyo ni vizuri uelewe juu ya tabia hizo. Kudekezwa, mojawapo watu wanaotajwa alidekezwa ni Eli. Alidekeza watoto Phineas na Hophni na walikufa siku moja. Aliyedekeza mwingine ni Daudi. Unasoma Wafalme ya kwanza sura ya kwanza, Wafalme ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, alimdekeza Adonia kupindua, mdekeza Absalom na kuja kumpindua. Yaani unajua ni vitu vya ajabu sana. Daudi alimdekeza Absalom, alikuwa mzuri, mtanashati, tena mwenye sura nzuri, akamdekeza. Usemi kitu kwa Daudi juu ya Absalom, usemi kitu kwa Daudi juu ya Adonia, lakini walifanya mapinduzi. Yaani kudekeza ni madhara makubwa, unawaandaa kuwa waasi. Mimi maishani fulani namkumbuka mama yangu huenda akawa ananisikiliza. Yule mama ni very tough, lakini alikuwa anapenda. Haleluya. Nilisoma na nikafikia darasa la 3 la 4, nilikuwa nafanya vizuri darasani, lakini nikajikuta nisiendi darasani, ninakomea njiani, narudi nyumbani. Wakitawanyika wanafunzi na mimi natawanyika. Na nikaendelea hivyo hivyo. Nimefanya hivyo hivyo. Nilikuwa na mjomba ambaye alikuwa anamfuata mama. Alipokuja kuelewa akanifuatilia, akawa ananishughulikia. Lakini nikasema hamna haja. Nikajaribu kukwepa kwepa hivyo. Mama alipokuja akafahamu, alinishughulikia nyumbani. Kesho yake akanitanguliza kwenda shuleni. Akaiweka kesi yote pale kwa ofisi ya walimu. Wakanishughulikia perpendicularly. Ukijua perpendicularly unaweza ukaelewa. Equivalence, wanaojua physics, una calculate kutoka hapa momentum yake. Nikaona mama kana kwamba ni mkatili kweli kweli, lakini si kweli. Unajua, hebu soma Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 11. Mungu wetu anaonya usidekeze watoto. Usidekeze. Kama mama angelidekeza nisingekuwa hapa pengine. Lakini alinishughulikia vizuri na kushukuru sana mama. Uishi milele. Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 4, Mungu ushughulika, hataki mdekezo. No, by the way, Biblia inamtaja Mungu kama ni strict disciplinarian. Mungu ni mlezi anayeleta adabu asiyeyumba. Ngoja uone vizuri Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 11. Biblia inasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi katika kusema na wana, mwanangu usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana ampenda humurudi, yeye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendee kama wana, maana ni mwana yupi aliyerudiwa na asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamuna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi.
wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Baba anaadhibu watu wake. Usidekeze watoto, unamwandaa kuwa mwasi. Lakini jambo jingine ambalo tukaliangalia, ambao unapaswa kulielewa, sikiliza vizuri kwa makini, unapaswa kulielewa tatizo ambalo likatokea kwa mtoto ni kitu ambacho tunazungumzia kutomweka mwenzi wako mbele ya watoto. Wana malezi wanaeleza hivyo, wanasema mojawapo ya njia ya kumfanya mtoto asiwe muasi ni kumfanya ajue unavyompenda mama yake au baba yake, na uiweke nafasi yake vizuri kwa mtoto aielewe. Sasa mama, mtoto anafanya vituko hapo, mama anasema wewe ngoja ucheze tu, baba yako akija utaona. Hivi nini unafanya hapo? Maana yake ni kwamba wewe huna shida, shida ina nani? Shida ina baba. Na baba wengine bila kutumia akili, unakuja mama anakuambia mtoto alifanya hivi na hivi, unamwambia njoo hapa, kwa nini ulifanya hivi? Na unamwadhibu, umekosea. Huyo mama anakutenga na watoto wako kiakili. Unajua, usipoelewa unakuwa watoto wanakuona wewe ni katili. Kwa sababu hiyo, ukipewa kesi na mke wako au na mume wako ameshindwa kufanya, usifanye kabisa kesi hiyo. Labda uambiwe hivi, alipoishughulikia bado uasi uliendelea, kwa hivyo mna kikao cha kusaidiana, lakini hajafanya kitu, ila anasema ngoja baba yako akija. Maana yake ni kwamba mimi fanya tu mwanangu, mimi sina shida, shida ina baba yako. Kwa hivyo usifanye namna hiyo, weka nafasi yako vizuri. Mama yeyote, hata kama mume wako anakunyanyasa, usimseme mume wako mbele ya watoto, usimkoseshe na watoto, usiwajengee hali hasi. Unapofanya hivyo unajisaliti mwenyewe. Huyo huyo mtoto atakuja kugeuka baadaye. Wanasiasa wanafanya hivyo. Oh, Semba sio mzuri, mchague mimi kuwa mbunge, unajua alifanya hivyo. Yaani ili yeye awe msafi ni kuchafua mwingine. Usifanye hivyo kwa watoto. Hata kama unajua mume wako ana udhaifu, usiseme hivyo kwa watoto. Mseme vizuri kwa watoto. Wanapokuwa na heshima kwa baba yao, watakuheshimu na mama. Wakiwa na heshima kwa mama yao, watakuheshimu na wewe. Hakikisha heshima ya mume wako, heshima ya mke wako inabaki mbele za watoto. Usikosee, utawaandaa kuasi na watakushughulikia na utakumbuka. Kwa hivyo angalia juu ya upande huo. Na kwa sababu hiyo watoto wengine wanachofanyiwa, tunakuwa wakatili kwao. Mtoto hata hujamuita abe baba, yaani hapo hujamuita, umechukua tu gazeti lako. Mtoto akiwa jikoni akafikiri umuita abe, unamwambia mimi sijakuita, wewe endelea shughuli zako. Yaani mtoto anaitika. Yaani ukiingia tu nyumbani hata paka anatafuta mahali pa kukaa. Na ukiishi namna hiyo, siku ukiondoka, hata kama ni safari, wanaomba iendelezwe. Na siku ukifa, mama na watoto wanalia, angalau kuonyesha jamii wamesikitika, lakini ukweli wanapongezeana, wanapeana tano. Yaani huyu Mungu maskini ametusikia hatimaye. Wewe ukiondoka nyumbani ndio watu wanafurahi, ukirudi kila mtu yuko mguu sawa, paka, mbwa, nini. Alafu ndio unaona wewe ndio jemedari jenerali wa mkuu wa majeshi. Muulize mkuu wa majeshi kama anaenda nyumbani na mkuu wa majeshi. Gwanda lile hawezi kwenda nalo kwa watoto. Watoto hawajui ni mkuu wa majeshi. Watoto wanapaswa wajue uhusiano baba na mtoto, wawe karibu na wewe. Na kwa sababu hiyo jihadhari kuwa katili nyumbani. Na sikiliza, wazazi katili huleta watoto katili. Hajafahamu katili, umemfundisha wewe, atakuja fanya hivyo kesho. Na kwa sababu hiyo jihadhari. Naenda waraka zingine nitaziacha hapo, lakini je, tufanyeje? Jambo la kwanza, tubuni. Haleluya.
Mzazi yeyote aliyejua amekosesha mtoto afanye toba. Mara pa kuanzia mwambie Mungu nisamehe, lakini mwite yule mtoto kama unaelewa ulivyomkosesha, muombe msamaha kwa sababu ulimkosesha. Hivyo kawaida siku zote inaanza na toba. Hivyo ndivyo Petro aliwaambia katika Matendo sura ya 2 mstari wa 38, tubuni mkabatizwe. Wazazi, hakuna kitu kinayeyusha moyo wa mtoto ukielewa ulimkosesha, tubu. Jambo la pili, mzazi, baki njia kuu. Haleluya. Stay your course. Kwa nini baki njia kuu? Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaulize ya mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo sahihi, mkafuata njia hiyo. Baki njia kuu ipi? Mlee mtoto katika njia ifanyayo nini? Impasayo. Usibabaike kwa kuwa mtoto ameasi, usipoteze dira. Baki kuwa mzazi, kuwa mlezi aliye na upendo na aliye na kicho, mwenye aliye imara kwenye taratibu za Bwana, lakini msikivu katika kauli za mtoto. Baki njia kuu.